Uzingatie kama umeokoka. Jambo la kwanza, lazima uelewe the reality of the new creation in your life. The reality of new creation in your life. Wakati uliokoka, ulihamishwa na ulizaliwa mara ya pili. Maandiko yanasema we have been born anew into a living hope. Bwana asifiwe. Na tumezaliwa upya sio kwa mbegu inayoharibika, bali kwa mbegu isiyoharibika.
Amen.
So ulipookoka, usipoelewa the reality of that new creation in your life, utakaa yale maisha ambayo ulikuwa unakaa kabla hujaokoka. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema katika Wakorintho wa pili 5 mstari wa 17 ya kwamba if anyone is in Christ Jesus, he is a new creation. The past has gone. All things have become what? New. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima uelewe ya kwamba nilipookoka, hata kama nimeokoka leo na nilitenda dhambi jana, hizo za jana zimeisha.
Amen.
Mimi ni kiumbe kipya na niko na historia mpya ndani ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usipoelewa the reality of new creation, utakuwa unaomba kama mtu mwenye hajaokoka.
Amen.
Utakuwa unasema Baba shuka, na Baba unayemwambia ashuke ako ndani yako na wewe uko ndani yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima uelewe Christ in me, the hope of glory. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama umeokoka, put in your mind that there is the reality of new creation.
Amen.
Wakati unasema Bwana Yesu, ingia ndani yangu niokoe, sio poem huwa tuna recite. Ni kitu tunafanya ambayo iko na spiritual transfer. Tunatolewa katika ufalme wa giza, tunaingizwa katika ufalme wa nuru. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama umeokoka, you must understand the reality of new creation. Na usipoelewa ya kwamba umezaliwa na mbegu isiyoweza kuharibika, devil will destroy you although you are being born anew. Umezaliwa upya kwa mbegu isiyoweza kuharibika, but because of the lack of knowledge. Maandiko yanasema katika Ephesians chapter 4 verse 18 ya kwamba wale ambao kwa sababu ya upotofu ama upumbavu uliokuwa ndani yao, they have been alienated from the life of God because of the darkness which is in their minds. Kama umeokoka na hujui kama kuna uhamisho ulifanyiwa, shetani atakualienate, atakuseparate, atakutenganisha na the life of God. The life of God is the life of victory. The life of God is the life of righteousness. The life of God is the life of holiness. Lakini kama hujajua ukweli, maandiko yanasema you can be alienated, you can be separated from the life of God. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jioni ya siku ya leo, uliyeokoka, understand the reality.
Amen.
The reality, it is real. I am born again. It is real. Sio mirage. Bwana asifiwe.
Amen.
Na sio imagination, ni kitu ya ukweli. Nimeokoka, nimezaliwa mara ya pili. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la pili ambalo Mkristo ambaye ameokoka lazima ajue na azingatie sana linaitwa the ministry of the word of God. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama mtu ameokoka, kinachombadilisha ni neno la Mungu. Ndio unaona Petro anasema First Peter chapter 1 verse 23. First Peter chapter 1 verse 23, maandiko anasema hivi. First Peter 1:23. You have been born anew, not of perishable seed, but of imperishable, through the living and abiding word of God. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumezaliwa mara ya pili, tumezaliwa upya. Bwana asifiwe. Na hatukuzaliwa kama vile mama zetu alituzaa, hatukuzaliwa kama vile watu huzaliwa katika mafundisho shuleni, bali tulizaliwa kwa neno la Mungu ambalo liko hai. Bwana asifiwe. Ndio uokoke, ulihubiriwa hili neno. Hakuna mtu alikuja akakuelezea story akakwambia kwetu kuko hivi, saa hii kuko hivi, ukamwambia niombee niokoke. Huyo mtu alikuja nafasi, Akakwambia kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, alitoa mwanawe wa pekee ili wale wamwaminio waokoke, wawe na uzima wa milele, bali wasipotee. Na alipokuhubiria hivyo ukaamini na ukaokoka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ulizaliwa upya kupitia kwa neno la Mungu lililo hai, na kila cha usiaiye wema kwikala wi connected nacho withia wi muumanie. Hata mwana wa Ngai.
Amen.
Biblia yasya taya au na mwenyu ni kana wikata matuko maku mongeleke. Kwa hivyo kama umeokoka, umezalika na hili neno. For you to abide in salvation, lazima ukae katika hili neno kama unataka kukua. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana hili neno ndilo limekuzaa. Kwa hivyo hili neno ndilo litakulea katika wokovu. Venye mama yako alikuzaa akakunyonyesha ukakua, hili neno limekuzaa. Na ndio unasikia Paulo anawaambia Wakorintho katika 1 Corinthians chapter 3 ya kwamba nilipokuja kwenu sikuweza kuwapa chakula kigumu, bali niliona niwapatie nini? Maziwa. Katika hili neno kuna maziwa, katika hili neno kuna ugali, katika hili neno kuna githeri, na watu wote hukula katika hili neno wanakuwa wanakomaa. Kwa hivyo kama unataka kukua, kula neno. Bwana asifiwe, na utakuwa. That is the second point. Number 3, kama umeokoka na unataka kukua na kudumu katika wokovu, lazima ukae katika the ministry of prayer. Bwana asifiwe.
Amen.
The ministry of prayer. Watu wengi wameokoka lakini hawajui kuomba. Bwana asifiwe. Na maombi unaweza funzwa kuomba. Ndio hata Yesu alifunza wanafunzi akawaambia, mkianza kuomba ombeni hivi. Wakakuja wakamwambia, tumeona wanafunzi wa Yohana wanajua kuomba, tufundishe jinsi ya kuomba. Kwa hivyo kufundishwa, unaweza fundishwa. Bwana asifiwe. Kama hujui kuomba, tafuta mtu akufunze jinsi ya kuomba. Bwana asifiwe. Maana usipojua kuomba, First Peter chapter 5 verse 8, shetani anazunguka usiku na mchana akitafuta mtu ameze. Bwana asifiwe. Akinguruma kama simba akitafuta mtu ameze. Matthew 26:41, pray without ceasing. Bwana asifiwe. Ili msije mkaingia katika majaribu. Kama umeokoka na hutaki kuingia katika majaribu, omba. Bwana asifiwe. Omba kama hutaki kuingia katika majaribu. Number 4, kama unataka kudumu katika wokovu, you must understand the ministry and the person of the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Hayo mambo yote ukiatilia maanani, Mungu atakusaidia. Ukisoma katika Yohana, John chapter 6 verse 63. Psalm John chapter 6 verse 63. John 6:63. Maandiko yanasema, it is the spirit that gives life. The flesh is of no avail. The words that I have spoken to you are spirit and life. Bwana asifiwe.
Amen.
Roho ndiye anapeana uzima. Huu mwili haufaidi chochote. Kwa hivyo kama umeokoka and you need the life of the Lord to be in you. Bwana asifiwe. Lazima udumu katika ushirika na huduma ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hizo vitu ukivielewa, maana Yesu akiongea katika John 16 verse 13 anasema, and when that spirit comes he will teach you the truth.
Amen.
Atawafunza ukweli na atawafunza hata mambo yale yajayo. Maana hatakuwa anaongea kile chake, atakuwa anaongea chenye anapokea kutoka kwa Baba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama unataka kukaa vizuri, zingatia hizo vitu vinne na Mungu atakubariki.
Amen.
Leo nataka kuongea kuhusu walking in success. Walking in success. Jana tuliongea yale maisha ambayo Mungu amemuumbia mwanadamu. Tuliongea kuhusu yale mambo ambayo yanazuia mtu kuingia yale maisha ambayo Mungu amemuumbia. Bwana asifiwe. Na tukaona kuna 8 limitations of men that can hinder them ama stop them from enjoying that victory. Number 1 tulisema ni the sins of the spirit, the sins of the body, the sins of the flesh, the sins of the mind, the sins of disposition. Hiyo ingine, No heart to receive the word of God. Bwana asifiwe.
Amen.
Ile ingine unrepentant sins that needs confession. Na ya mwisho failure to render to God is due. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukasema hayo mambo yanazuia mtu kuingia katika maisha ya ushindi. Katika kitabu ya Yoshua 1 mstari wa 8. Joshua chapter 1 verse 8. Joshua chapter 1 verse 8. This book of the law shall not depart out of your mouth, but you shall meditate on it day and night, that you may be careful to do according to all that is written in it. For then you shall make your way prosperous, and you shall have a good success. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko anasema you shall have a good success kwa sababu kuna bad success. Bwana asifiwe.
Amen.
What is success? Huh? Kufaulu. Faulu. Success. Fanisi. Success. Success ni achievement of a worthy goal. To succeed is to achieve a worthy goal, not any goal. Bwana asifiwe. Kwa mfano, ukisema nataka kusoma mpaka university na usome mpaka university, umeachieve a goal, so you have succeeded.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na maandiko yamesema vizuri good success. Maana saa hii mwizi akisema anaenda kuimba na aende aimbe successfully, amesucceed. Ha? Amesucceed, lakini hiyo yake sio good success. Bwana asifiwe. Lakini Biblia imetuambia mtu anaweza kuwa na good success, lakini hii success bado iko connected na kile kilituzaa. Bwana asifiwe. Maana tulizaliwa na neno. Kwa hivyo kufanikiwa kwetu kumeungana na hili neno. Bwana asifiwe. Venye huwezi enda mbali, hata kama mzazi wako ako katika hali gani, ukitaka kufanikiwa utarudi nyumbani, atakubariki na utafanikiwa. Bwana asifiwe. Utarudi nyumbani na Kiingereza yako, yeye hata hajawahi ingia shule, atakutemea mate na hiyo Kiingereza yako itakupeleka mbali, lakini asipokubariki hakuna mahali utaenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kama umeshikana namna gani na hata kama ni nini unafanya katika maisha yako, ukikosa muda wa neno, umekosa muda wa kufanikiwa.
Amen.
Bwana asifiwe. Na hata kama utafanikiwa itakuwa bad success. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini hapa naongea kuhusu good what?
Success.
Success. Hallelujah. Mungu katika mawazo yake anataka tufanikiwe. Hallelujah.
Amen.
Jeremiah 29:11. For I know. Wewe unaweza kosa kuwa unajua, lakini Mungu anasema mimi najua. We hata kama unjui, mimi najua yale mawazo yenye nakuwazia. Yale mawazo yenye nakuwazia na ile mipango yenye niko nayo ni kwamba ufanikiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anajua. Na ukiangalia katika Biblia, wale watu wote waliotembea na Mungu, Mungu aliwafanikisha. Ibrahimu alikuwa anauliza, sijui sina mtoto, sijui nini. Mungu akamwambia I will bless you. Nasi alimbariki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika mawazo ya Mungu na katika nia ya Mungu tunaona anatutakia mazuri. Anauliza katika Mathayo 7:11, kama nyinyi mlio baba wabaya wa hii dunia mnajua kuwapa watoto wenu vilivyo vizuri, sembuse mimi niliye baba wenu wa mbinguni. Bwana asifiwe. Anasema si nitawapa vitu vyema kwa wale wote waombao. Kwa hivyo jioni ya siku ya leo nataka ujue katika akili ya Mungu anataka ufanikiwe. Katika akili ya Mungu anataka nifanikiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kuna conditions zenye lazima tufuate ili tukafanikiwe. Bwana asifiwe. Matthew 6:33. Matthew chapter 6 verse 33. Nasema tutafute kwanza nini?
But seek first his kingdom and his righteousness, and all these things shall be yours as well. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu ukianzia mstari wa 25 alikuwa anaongea na watu, anawauliza, mbona mnajisumbua? Mbona mnajitaabisha kila siku? Mnatafuta mtakachovalia, mnatafuta mtakachokula, mnatafuta mtakachofanya. Anawaambia, angalieni ndege wa angani, hawapandi, hawafanyi kazi, lakini wanakula. Bwana asifiwe. Na akawapa mifano ya kila aina, na akifikia huu mstari akasema ya kwamba kwa maana ninajua ninachowawazia, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Kingdom, the word kingdom comes from two words, king's domain. Bwana asifiwe. King's domain ama utawala wa mfalme. Kwa hivyo wakati Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme, anamaanisha kwanza tutafute, anamaanisha kwamba kwanza tutafute utawala wa Mungu katika maisha yetu. Tumanthe usumbi wa Ngai kwa withie thayuni witu, kila twinacho na kila tukwiyonea ni usumbi wa Ngai, ti syindu ila twinasyo hata mwana wa Ngai. Na Biblia yasya usumbi wa Ngai woka syindu ingi tukekata tukongelelwa.
Amen.
Na ndio sababu akiwafunza jinsi ya kuomba akawaambia, mnapoomba ombeni hivi: Baba yetu uliye wapi? Mbinguni, jina lako lifanye nini? Litukuzwe. Na jina likitukuzwa, ufalme unakuja, na ufalme ukikuja, mapenzi yanafanya nini? Yanatimia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika maisha yako unachohitaji ni mapenzi ya Mungu katika maisha yako, ambayo tulisema mapenzi ya Mungu ni ili tufanikiwe, lakini haya mapenzi yako katika ufalme.
Amen.
Tunachohitajika kufanya ni kutafuta ule ufalme, na tukitafuta huo ufalme tutafute haki ya huo ufalme. Bwana asifiwe.
Amen.
Sai kwa mfano, huko hakuna network, si ndio? Mtu wa serikali akianza kuja hapa atakuja na network yake. Joy, mimi nilikuwa nafikiria lazima kuwekwa booster kubwa, lakini nilienda mahali kwa mtu nyumbani nikapata ako na booster yake hapo na inatumika tu hapo kwake hivi. Bwana asifiwe. So wakati mtu anaenda mahali kwa serikali, anabeba ufalme wa serikali, anapeleka hapo. Mungu anataka tunapotembea, maana already tuko na ufalme, si tumeokoka? Na mwenye hana ufalme tutamwombea akuwe na ufalme, maana Yesu Kristo ndiye ufalme wa Mungu, ako ndani yako. Unachohitajika ujue kila siku ni haki ama utakatifu wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Warumi, Paulo alikuwa anaongea na kanisa la Warumi katika Romans 10 kuanzia mstari wa kwanza, anawaambia ninachowaombea hawa ndugu zangu ni ili waokoke, maana ninawashuhudia ya kwamba wako na zeal, mena wendi wa kuthũkũma Ngai, but that zeal is not in knowledge. Bwana asifiwe. Although they are serving the Lord, although they are waking up very early, wanaenda wanasema wanaenda kutafuta Mungu. So kile wanachofanya they are not doing in knowledge, lakini wameokoka. Kwa hivyo Paulo anasema ninachowaombea ni waokoke. So si unaona kuna watu wako kanisani na hawajaokoka. Paulo anasema mimi nawashuhudia, na ukiona mtu anashuhudia wokovu wako ama bidii yako ya kutumikia Mungu, uko nayo. Bwana asifiwe. Uko nayo, maana hata wewe kitambo ufikie mahali pa kujishuhudia na kuanga umefanya kazi. Kwa hivyo ukiona Paulo akiwashuhudia kanisa la Warumi, aseme mimi nawashuhudia ya kwamba juhudi wanayo ya kutumikia Mungu, hawa watu walikuwa na bidii, lakini akasema nawaombea wafanye nini? Waokoke. Bwana asifiwe. Na ukifika mstari wa 4 anasema ya kwamba kwa maana walipokosa kujua ile haki ya Mungu walijitafutia haki yao ama utakatifu wao wenyewe, na kwa hivyo wakakosa kusubmit ama kunyenyekea katika ule utakatifu wa Mungu. Bwana asifiwe. Na hapo akiteremka ndo akifika mstari wa 9 na wa 10 anawaelezea kuokoka ni kufanya nini. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendwa ambaye umeokoka, nataka ujue kuna utakatifu wa Mungu na kuna utakatifu wako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Saa hii kuna makanisa huwa yanavaa uniform, si ndio? Ikifika Sunday wanavalia vitambaa na wanaweza omba, wanaweza tabiri. Ikifika Sunday wanavaa nguo za white mpaka chini. Saa hiyo wameokoka. Saa hiyo Hata hawezi akatukana. Wewe hata ukimtusi saa hii mtakutana kesho akiwa ametoa hizo manguo, maana akiwa amezivaa ameokoka, lakini atakapozitoa atakuja umwambie mbona ulimtukana wakati alikuwa ameokoka. Bwana asifiwe. Hiyo yenye amevaa ni haki yake.
Amen.
Haleluya. Hiyo yenye amevalia ni haki yake, na kwa sababu hakujua ile haki ya Mungu, haleluya, maana alikosa kujua utakatifu ama the righteousness of the Lord, yenye maandiko anasema we should seek the kingdom, and if we find that kingdom through salvation, then we seek to know what is the will of the Father, what is the righteousness according to the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe. Na tukishajua hivyo, tutatumikia Mungu katika utakatifu na tutakuwa na good success. Bwana asifiwe.
Amen.
So nataka tuangalie kitu kinaitwa principles of walking in success. Kuna vitu ambazo lazima tufanye ili tutembelee katika success. Number one, walking in obedience. We want to succeed in life, walk in obedience. Nashukuru Mungu maana mwenye alikuwa anafunza sokoni amefundisha already Psalms chapter 1 verse 1 mpaka verse 6. Imesema hapo kubarikiwa ama heri ni mtu yule mwenye haendi kwa vikao vyenye watu waovu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo imeelezewa hapo, kama unataka kusucceed, enda utembee kama mtu mwenye amesemwa in Psalms chapter 1.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kitembea hivyo utakuwa na good success. Number 2, lazima huyo mtu kama anataka kukaa in success akuwe na fellowship. Fellowship with God. Fellowship with God through prayer. Hallelujah.
Amen.
Fellowship with God through prayer, through worship, through the word, and through fellowshipping with other brethren. Bwana asifiwe. We should fellowship with God through these four things. Number one, through prayer. Through prayer. Si tumesoma mambo na prayer. Tukasema we should pray so that you may not enter into temptation. Bwana asifiwe. So we should communicate with God through our prayers. Number two, with God, with the word. Unaposhiriki na neno, you meditate. Unasoma neno and you meditate on it. Psalms 119 verse 130. The meditation of your word brings light and it imparts understanding to the simple. Bwana asifiwe. Chenye hujaelewa, go and meditate. It will light in you. Hallelujah. So we fellowship with the word through reading that word and meditating upon that word. It brings light in us and it gives us understanding. We fellowship with other brethren by coming together with the others. Hebrews chapter 10 verse 25. Msiache kukusanyika pamoja kama ilivyokuwa desturi ya wale wengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Mkutane mkikumbushana ya kwamba siku inakaribia. Acts chapter 2 verse 42 to 46. Walikuwa wanakutana pamoja, wanakuwa na ushirika pamoja, wanamega mkate pamoja, na walikuwa wanauza vitu zao zote, wanaleta pesa miguuni mwa mitume, na mitume walikuwa wanagawanyia watu pesa kulingana na mahitaji yao, na kanisa liliongezewa kila siku kupitia wale walikuwa wanaokoka. There is power in fellowship. Hallelujah.
Amen.
Wakati huu tuko hapa kama fellowship, na ndio unaona hii kitu imevutia watu. Unaona mtu tu anapita na njia anauliza, kwa andu. Unaona mwingine anapita, maana wanapendezwa na this thing. Bwana asifiwe.
Amen.
So fellowship itavutia watu wengi sana kanisani, nayo ndio imeisha. Kwa hivyo kama tunataka grow na tukue na success, lazima tukue na fellowship na wale wengine na Roho wa Mungu na neno la Mungu. Bwana asifiwe. First John chapter 1 verse 3. Hapo tu kwa fellowship with God through the word, through prayer and the other brethren. First John chapter 1 verse 3. Inasema that which we have seen and heard, we proclaim also to you, so that you may have fellowship with us. And our fellowship is with the Father and with his Son, Jesus Christ. Bwana asifiwe.
Amen.
First Corinthians chapter 1 verse 9 inasemanga tumeitwa ili tukawe na ushirika na wale wengine. Hatujaitwa ili tukakae huko kwenye kila mtu. Ukisema saa hii uombange peke yako utaomba, lakini with the time you will utakuwa umezimika. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukichukua makaa zikiwa kwa jiko, uchukue moja uweke hapo, useme hii ndo inawaka sana, uiweke hapa, ipatie wanao, itakuwa imezimika. Bwana asifiwe. Lakini wakati tuko pamoja, tunatiana nguvu because we have been called to have fellowship. Bwana asifiwe.
Amen.
John 15 verse 4. John 15 verse 4 inasema, John 15 verse 4 inasema, mkikaa ndani yangu na mimi ndani yenu. Bwana asifiwe. Mkikaa ndani yangu na mimi ndani yenu, that is fellowship. Uko ndani yangu na mimi niko ndani yako, that is fellowship. Maandiko anasema uombe chenye unataka na atakufanyia. Haleluya.
Amen.
Number 3, kama unataka kusucceed, number 1 tumesema walk in obedience. Watu wengi sio obedient. Watu wengi sio obedient. Obedience ni kufanya chenye Mungu anataka, sio chenye unataka. Bwana asifiwe. Number 2, fellowship with God. Na tumesema you fellowship with God through prayer, worship, word na fellowship with the others. Number 3, for you to succeed, you must walk in the purpose of God. Walk in the purpose of God. You cannot succeed doing your things. You cannot succeed in God's way doing your things. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama unataka kufanikiwa, lazima uenende kulingana na makusudio ama mipango ya Mungu. Proverbs chapter 19 verse 21. Katika mawazo ya mwanadamu kuna mambo mengi sana. Kuna mipango mingi sana, but only the purpose of the Lord shall stand. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika akili ya mwanadamu kuna mipango mingi sana. Ndio unaona hapa wengine wakiwa ndogo walikuwa wanaulizwa, when you grow up, what would you like to be? Engineer, pilot. Kiendelea kidogo ukaanza kusema driver. Saa hii nasema pastor, kwa sababu katika akili yako kulikuwa na mambo mengi, lakini mapenzi ya Mungu ndio yanatimia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jioni ya siku ya leo lazima mjue ya kwamba for you to succeed you must walk according to the purposes of the Lord, not according to your plans.
Amen.
Bwana asifiwe. Na ukifanya hivyo utaona Mungu atakusaidia.
Amen.
Haleluya. Esther chapter 4 verse 4. Na kitu maandiko anasema ya kwamba Esther okoka wakati kama huu na majira kama haya ukiwa na makusudio ya Mungu. Colossians chapter 4 verse 17. Hiyo nataka tusome Colossians 4:17. Hilo ni neno huwa linanitia nguvu sana. Colossians 4:17. Nasema hivi. And say to Keystone, wewe weka jina yako hapo. Maana ile jina iko hapo Yesu someka. Say to Keystone, see that you fulfill the ministry which you have received in the Lord. Weka jina yako hapo, hiyo jina iko hapo Yesu someka. Mimi niliandika yangu kitambo hapo. Maana yenye wameandika hapo ngumu, lakini sisi tulikuwa tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Say to Keystone, see that you fulfill the ministry which you have received in the Lord. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ako na Kikamba nisomee. Colossians 4:17 kwa Kikamba. Colossians chapter 4 verse 17. Somee kwa Kikamba.
Colossians chapter
4 verse 17.
verse 17. Na mwĩe Alikivo atĩĩ, "Sũvĩa mũno ũthũkũmi ũla wosete nthĩnĩ wa Mwĩai nĩ kana wĩanĩsye."
Suvia muno. Be very careful. Bwana asifiwe. Ili uweze kutimiza kile Mungu alikupatia. Kwa hivyo kuna kitu Mungu ameniitia, kuna kitu Mungu amekuitia. Maandiko anasema tusubie muno. Hata mwana wa Ngai.
Amen.
Tusubie muno kwikata kuthukuma ni kana twikata Twianisye muthinzio ula twosie kuma vala ve Ngai. Ata mwana wa Ngai. Suo wailomanya kana ve muthinzio wosie kuma vala ve Ngai, naku ve muthinzio wosie kuma vala ve Ngai. Na muthinzio usu Ngai nukusyaiisye ni kana ukawianisye. Ndukatwike ila ngombo yatiiwe kamwe na yosa yavitha. Ata mwana wa Ngai.
Amen.
Twika ngombo ila nzeo ikithito ila ineneawa useo ni bwana wayo asyoka. Nundu kwi aingi tunetwe Biblia yaitie umwe anengiwe itano, ungi anengwe ili na ungi anengwe imwe according to their abilities. Bwana asifiwe.
Amen.
Ningi kethia ndo akwata mbesa ivikite 10,000, Ngai nukune 10 ukathi na kwamba kuone itano hata mwana wa Ngai.
Amen.
They were given according to their abilities. Bwana asifiwe.
Amen.
They were given according to their abilities. Unga ya sese ya mwana ve vinda waina ngili 70 ilete kindu inonyo ndo itumie ekani muneana hata mwana wa Ngai. Ngai asile kaseka ethia ve vinda kaina 30 kindu ekani kanenge ino 50. Ngai asisie mwana ungi vaethia mwana ve vinda waina ngili ile sawa kwa ekana mbe ngili imwe hata mwana wa Ngai.
Amen.
Mwana usana ngili imwe athata athi avithe ngili. Avithe ngili. Ela wavithie bwana wayoka Biblia yasya we ngombo ite kithito. Avenwa kila waina choo na asyoka anangwa. Vaina vata Ngai aunyuvite na akautwikithia mutavania. Na wi mutavania undu wi mutavania Ngai aisa ukota atavya mundu uvo. Ayuve na utavania na ikwicha iani ya mwaki. Hata mwana wa Ngai. Ona kava kwikiche na utavania watavia sume ku iani ya mwaki.
Amen.
Hata mwana wa Ngai. Lakini ambapo na aikwicha. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
So you should walk according to the purpose of the Lord for you to succeed in this life. Bwana asifiwe.
Amen.
Number four, for you to succeed in life, you must walk in wisdom. Walk in wisdom. Bwana asifiwe.
Amen.
James chapter 1 verse 5. James chapter 1 verse 5. James, Yakobo, kilungu cha mbee mũsoa wa 5. Biblia yasia, if any of you lacks wisdom, let him ask God, who gives to all men generously and without reproaching, and it will be given him. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama kuna mtu amepungukiwa na hekima, maandiko anasema na aombe. Ukisoma Proverbs chapter 24 verse 3 na verse 4 inasema by wisdom a house is built. Bwana asifiwe.
Amen.
Through wisdom a life can be built. Through wisdom anything can be built, even marriage can be built through wisdom. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ukisoma katika kitabu cha Proverbs chapter 8, maandiko yame personalize wisdom. Wisdom iko hapo ikiongea na inaongea vitu vingi sana wisdom, kuanzia mstari wa 10. Proverbs 8 kuanzia mstari wa 10. Maandiko anasema, tukianzia tu mstari wa kwanza, maandiko anasema, does not wisdom call? Does not understanding raise a voice? Imeelezea vitu vingi, lakini ukifika verse 10, wisdom inaongea inasema, take my instruction instead of silver and knowledge rather than choice gold. Bwana asifiwe. Verse 11, for wisdom is better than jewels, and all that you may desire cannot compare with her. Hata mwana wa Ngai.
Amen.
Verse 12 yasya ati, I, wisdom, dwell in prudence, and I find knowledge and discretion. The fear of the Lord is hatred of evil, pride and arrogance, and the way of the evil, and the perverted speech I hate. Ukiwa na wisdom, you cannot do all those things zenye nimesoma. Huwezi ongea vitu mbaya, huwezi fanya hizo vitu vyote because you are wise. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko anasema be wise. Be wise. Bwana asifiwe. For you to succeed, you must be wise.
Amen.
Proverbs chapter 3 verse 4, verse 13 to 16. 13. Happy is the man who finds wisdom and the man who gets understanding.
For the gain from it is better than gain from silver, and its profit is better than gold. She is more precious than jewels, and nothing you desire can compare with her. Long life is in her right hand, in her left hand are riches and honor. Bwana asifiwe.
Amen.
Wisdom ndio iko na pesa. Wisdom iko na vitu vyote vyenye unaweza tamani katika maisha yako. For you to succeed, you need wisdom even more than money. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana chenye hekima itafanya katika maisha yako hakiwezi linganishwa na pesa. Bwana asifiwe.
Amen.
So for you to succeed in life, you must have those four things. Hallelujah.
Amen.
Nataka nimalize na three things that can stop you from succeeding. Three things. Number one, pride. Pride. Three things that can hinder you from succeeding. Pride. James 4:6. James 4:6. James chapter 4 verse 6. Maandiko anasema, but he gives more grace. Therefore it says, God opposes the proud, but he gives grace to the humble. Bwana asifiwe.
Amen.
God opposes the proud. Ukiwa proud, shetani hana haja ya kuja katika maisha yako, maana Mungu atakuoppose mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama shetani anakuoppose, tunaweza kuombea shetani aondoke, lakini Mungu akikuoppose tutakuombea aje? Bwana asifiwe.
Amen.
Hatuwezi tukakuombea. So for you to succeed, avoid pride kama unataka kwenda mbali katika maisha yako. Proverbs chapter 16 verse 18. Proverbs 16:18. Maandiko anasema, pride goes before destruction and a haughty spirit before a fall. Mweke nzomea na Kikamba.
Proverbs
16:18.
16:18. Yasya, ngathĩĩo nĩtongoeasya wanangĩko, na veva wa wĩngathĩlĩĩlyo nũtongoeasya kũvalũka.
Hata mwana wa Ngai.
Amen.
Biblia yaasya siwete kamba
Kwingathĩlĩĩlya.
Ngathĩĩo.
Ngathĩĩo kwĩngathĩlĩĩlya.
winga Ushirika wa mkoyo. Proverbs chapter 16 verse 18. Ngathĩĩo nitongoeasya wanangĩko. Hata mwana wa Ngai.
Amen.
Ungathĩĩo nicio ndeleva kana pilot ya kutwa ukekata ukanangike. Na veva wa wing'athĩlĩĩlyo nutongoeasya chao kuvaluka. Uveva wa wing'athĩlĩĩlyo niwo ndeleva kana pilot ya kutwa ukekata ukavaluke. Hata mwana wa Ngai. Na iyo ninawetie nasya pride ti lazima ukethia wikinya wimbounce ya wandu masi unukinyitu aiye no withia utulite pyu, lakini ngulu ila wi vai mundu umanya onaku ndwisi kana wisyo. Hata mwana wa Ngai, onaku ndwisi kana wisyo. Hata mwana wa Ngai. So syindu ii ukwona Biblia iweta ni syindu sya w'o. Hata mwana wa Ngai, ngathĩĩo nitongoea na ũtethye ndũkethĩe wĩna pride. Pride ni wĩthĩawa ũte nayo nũndũ wa opportunity ũtaesa ũkwata thayũnĩ. So opportunity yaumĩla, pride ĩkaumĩla. Hata mwana wa Ngai.
Amen.
Ningi Ndaviti ĩla waĩ kĩthekanĩ aĩthya, waĩ ũmanya kana no atũmane mũndũ amuae akomea kĩveti chake? Haungejua, maana opportunity iko imetokea. So unaona tu dada mzuri ametulia hapa kwa sababu ako shule ama ako high school. Ile siku tu Mungu atambariki akuwe mke wa pasta, hata si pasta, mke wa pasta. Ai. Bila kiani cha mama kiu ona ndikona mundu ngikithenge kiu cha mama, hata mwana wa Ngai.
Amen.
Na lakini vindela eva munini wanaka mundu kasio nundu opportunity ya pride ndia inaumila. Kuna watu wengi sana pride yao hutokea wakipata pesa.
Maana kutotoa fungu la kumi ni pride. Ningi welewa nengai kilungu cha kumi une u. Yuniwe Ngai. Wayeso ndoko withia wia Ngai no wiye kilungu cha kumi onaku. Hata mwana wa Ngai. Kulea kuvoya ni pride. Bwana asifiwe.
Amen.
Kutoomba ni pride. Maana unamaanisha wewe umeamuka asubuhi umeenda tu. So unamaanisha unaweza enda tu na ukuje ulale tena na kesho uende tu. Na huwezi omba, kwani wewe Mungu ako na nini? Hiyo ni pride. Bwana asifiwe. So ukilala na uamke, omba, shukuru Mungu. Kuonyesha I rely on you. It is because of you I have seen this morning. Lakini unaamka tu unamkumbukia huko ukiona gari inafanya fanya hivi, wananga alibaki imani ingatito weza Jesus, Baba tunakuomba na tunabo ya kwacha. So ni pride. Hata mwana wa Ngai, we should pray. We should pray. Bwana asifiwe.
Amen.
Prayerlessness ni pride. Na unaweza kuwa unafanya vitu vya Mungu with pride. Kama ni kuongoza, unaongoza na pride. Kama ni kutumika, unatumika na pride. Ono kanisa wewe udhambie na pride. Wewe umbange kiwo wiketa na pride, wethe akibeti obitia. Ona ndu mo manyakola makoka kungamela. So unaweza fanya kila kitu you can do with pride. Bwana asifiwe. Na Mungu hatakubali. Ukisoma First Samuel chapter 15 verse 22 to 27, utaona venye Mungu anaambia Samuel. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuhusu jamaa anaitwa nani? Saul. Saul alikuwa mfalme venye mimi na wewe tunaitwa wafalme leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Saul akatumwa, nani, Samuel akatumwa akamsaidie Saul kutoa sadaka. Wakati Sauli aliona Samuel amekaa sana, akauliza kwani iko nini? Si ni kutoa tu sadaka? Akaenda akatoa. Bwana asifiwe. Alipotoa, huo ndio ulikuwa mwisho wake. Bwana asifiwe. Kutotii ni kitu mbaya sana, imemaliza watu wengi na ndio ilitoa shetani mbinguni. Baadaye kama mjuangi alikuwa huko, kama mjuangi alikuanga huko, na kama mjuangi, mtu wa kwanza kuingia Eden ni shetani, alikuwa anakaa huko. Bwana asifiwe. Alikuwa anakaa huko. Wakati alikuja kwa Adam na Hawa, Mungu wakati alipata wako aliuliza wako wapi? Bwana asifiwe. Wakati shetani alikuja, ulisikia akiuliza wako wapi? Hakuuliza, maana alikuwa anajua mahali wanaweza kuwa, maana alikuwa anakaa huko. So alikuwa anajua weka mtege bandu mnyene siku ngoma, alikuwa anaenda hapo direct, maana alikuwa huko before. Maandiko anasema katika Ezekiel 14, because you were in the garden of the Lord, Eden. So shetani alikuwa huko kitambo before Adam akuje. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kilichomtoa katika hizo vitu zote ni pride na disobedience. Bwana asifiwe. Pride na disobedience. Maana ukiwa na pride huwezi ukatii. Ningi witicha andiwe wesi. So ukiwa na pride unafuatwa na vitu zingine mingi sana. Bwana asifiwe. Tuombe Mungu atupatie humility in this life and even the life to come, because you don't know how many opportunities will come for us to be proud. Bwana asifiwe. Tuombe Mungu atusaidie tusiwahi kuwa proud. So disobedience, tumeongea kuhusu disobedience. First Samuel utasoma 15 verse 22 to 27. Ile tutasoma saini Isaiah chapter 1. Isaiah chapter 1 verse 19 na 20. Isaiah chapter 1 verse 19. Isaiah chapter 1 verse. If you are willing and obedient, Bwana asifiwe. You can be willing, but you are not obedient. The Bible says, if you are willing and what? Obedient, you shall do what? You shall eat the fruit, the good. Eh? You shall eat the good, ama the fruit of the land. Verse 20 ndio mwisho. Inasema, but if you refuse and rebel, you shall be destroyed by the sword, for the mouth of the Lord has spoken. Bwana asifiwe. Job chapter 36 verse 11. Job 36 verse 11 na 12. Job 36 11 and 12. If they hearken and serve him, they complete their days in prosperity and their years in pleasantness. But if they do not hearken, they will perish by the sword and die without knowledge. Bwana asifiwe.
Amen.
If they are willing and obedient, they shall eat the good of the land. And if they hearken, to hearken is to obey, is to listen. If they shall listen and obey the Lord and serve him, watakamilisha siku zao katika furaha. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wakikataa, watamaliza siku zao katika uchungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya mwisho yenye inafanya watu wasisucceed katika maisha inaitwa fear and doubts. Fear and doubts. Maandiko anasema mtu asiye na hekima na aombe Mungu apeanaye pasipo upendeleo. Bwana asifiwe. Na anapoomba aombe kwa imani, asiombe kwa mashaka.
Amen.
Maana mtu asiyeamini yeye ni kama mawimbi ya bahari yanayochukuliwa na inaitwa nini? Huh? James chapter 1 verse 5 to 7. James chapter 5, chapter 1 verse 5 to 7. Hiyo ndio verse tutamalizia ili tuombe. James chapter 1 verse 5 to 7. Ĩndĩ ethĩwa ũmwe wenyu nũtielye ũĩ, namũvoye Ngai ũla ũnengae andũ onthe na ũla na ũlau na ndeũkany'a, nake akanengwa. Verse 6. Ĩndĩ navoye na mũĩkĩĩo ate nzika nongi, nũndũ ũla ũĩsaa nzika ailyĩ ta kĩtulumo kya ũkanga kĩkyũkĩlangw'a nĩ kĩseve na kũtwawa kũũ na kũũ, nũndũ mũndũ ũsu ndakatalĩlye kana akanengwa kĩndũ o na kĩva nĩ Mwĩai. Mũndũ wĩ na mĩtwe ĩlĩ ũtalũmaa nzĩanĩ syake syonthe. Ata mwana wa Ngai.
Amen.
Biblia yasya yĩ yitũ ĩthĩe ĩĩ na aiye yitũ ĩthĩe ĩ kyaũ? Ĩ aiye. Ti kwĩa Ngai ndethye we lakini. Waĩle kwĩa Ngai ndethye vate lakini nũkũtethya. Ĩndĩ weekĩa lakini, ĩ lakini nĩyo ũkwataa. Ata mwana wa Ngai. Ĩ lakini nĩyo ũkwataa. By the way, wavoya Ngai wĩna option ĩngĩ, amba ũkwekea option. Nũndũ asya nĩ Ngai wĩ kĩwĩu na ndetĩkĩla kũvw'ananw'a na mũvw'anano ona wĩva. Ũkethĩa ango waku nĩwe ũtw'ĩkĩthĩtye mũvw'anano. Ũkethĩa andi waku nĩwe mũvw'anano wa Ngai wavoya wĩthĩe ũndũ navoya ndikwona Ngai atonya ũndethya, lakini eka nĩthi vala ve andi. Andi no avetwe nĩ kana wĩkĩe Ngai. Ata mwana wa Ngai.
Amen.
So nĩtwĩkĩe Ngai na ngoo sitũ syonthe. Tũinovoya tũvoye vate na nzika. People have failed to succeed because of fear and doubts. Bwana asifiwe.
Amen.
Second Timothy chapter 1 verse 7. Second Timothy chapter 1 verse 7. Second Timothy chapter 1 verse 7. Nũndũ Ngai ndaatunenga veva wa wia, ĩndĩ atũnengie veva wa vinya na wa wendo na wa kĩlĩko kĩanĩu. Ata mwana wa Ngai. Ngai aũnengie veva wa kyaũ? Wa vinya. Vinya ũkitane na Satani. Asyoka ũnenge veva wa kyaũ? Wa wendo ũrelate na anasa nesa. Na asyoka ũnenge veva ũngĩ wĩtawa wa kyaũ? Wa self control, nĩ kana ũmanye ũndũ ũkwĩkala nako. Hata mwana wa Ngai, ũndũ ũkwĩ control. So we have been given the spirit of power against the devil, the spirit of love so that we can live with other brethren, and the spirit of self-control so that we can control ourselves. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutamalizia na Revelation 21. Revelation 21 verse 8. Ĩndĩ ala makĩaa, na ala matetĩkĩlaa, na ala mathatasya, na oaani, na ilaalai, na aoi, na athaithi ma mĩvw'anano, Na onthe ala maneenaa ũvũngũ kĩanda kyoo kĩkeethĩwa ĩianĩ yĩla yakanaa mwaki wa mũvĩlĩtĩ, nayo nĩ kĩkw'ũ kya kelĩ. Hata ya mwana wa Ngai.
Amen.
Nĩwaĩw'a ala makĩaa vala mekĩlwa mavulanw'a na aoi, owani, ilalai, athaithi ma mĩvw'anano, mavw'ananw'a mekiwa vamwe na ala makenganaa syĩndũ isu syonthe makombainiwa na mechwa ĩianĩ ya mwaki. Asu ti ilalai mekĩte ethĩa nĩmakiaa, lakini mavulanw'a vamwe na aoi na mechwa ĩianĩ ya mwaki. Andũ aingĩ malete kusucceed nũndũ wa wia. Let's cast out the spirit of fear from our lives for us to succeed. Maana kama hiyo kitu inaweza fanya ukae kanisani siku zako zote na uende jehanamu kwa sababu sio ya dhambi, kwa sababu ya kuogopa. Ambia Mungu akuondolee uoga. Bwana asifiwe.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Mwambie Bwana jioni ya siku ya leo akusaidie. Tumesoma ya kwamba for you to succeed you should do four things. You should walk in obedience. Ambia Mungu, nisaidie kutii. Nisaidie kukutii, nisaidie kutii authorities. Mwambie Mungu, nisaidie kuwa na ushirika na wewe na neno lako. Mwambie Mungu, nisaidie nitembelee katika hekima na katika maarifa, na nikatembelee katika mapenzi yako. Na zile vitu tatu ambavyo tumekataa, mwambie Mungu, kuanzia leo ninakataa kiburi, kuanzia leo nakataa kutotii, kuanzia leo ninakataa kiburi, ninakataa kutotii, ninakataa uoga, nakataa mashaka, nakataa kutoamini. Kataa hizo vitu katika jina la Yesu Kristo. Mwinulie Bwana mikono, mwambie akusaidie, mwambie yeye ndiye msaada wako jioni ya siku ya leo. Mwambie kuna vitu ambavyo umetazamia, uliona ni kama msaada katika maisha yako, bali jioni hii ya siku ya leo, Baba, ni asante kwa wema wako. Naomba Bwana jioni ya leo, Baba, kutembelea katika hekima, Baba, naomba kutembelea katika kutii, Baba, nikaweze kukutii, nikaweze kutii marafiki, nikaweze kutii authority, nikaweze kutii wazazi katika jina la Yesu Kristo. Baba, kuanzia leo nikatembelee katika hekima. Baba, kuanzia leo Baba, nikaweze kutembelea katika ushirika na wewe, katika ushirika na wapendwa, katika jina la Yesu Kristo. Na kuanzia siku ya leo naomba kutembelea Bwana, naomba kutembelea katika mapenzi yako kuanzia leo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nikatembelea katika makusudio yako, nikatembelea katika mipango yako Bwana, katika jina la Yesu. Ninakataa kiburi, ninakataa majivuno, ninakataa majigambo, ninakataa kutotii, ninakataa kutotii, ninakataa kutotii, ninakataa uoga, ninakataa uoga, ninakataa mashaka, ninakataa kutoamini, ninakataa kutoamini katika jina la Yesu Kristo. Baba, kuanzia leo ninapokea roho Bwana, ninapokea uwezo na nguvu zako, ninapokea nguvu za ushindi, ninapokea roho wa ujasiri, ninakataa roho ya uoga, ninapokea roho wa nguvu, napokea roho wa upendo na roho wa akili nzuri katika jina la Yesu, na roho wa ufunuo katika jina la Yesu Kristo. Baba, nanena kufanikiwa, ninanena ufanisi katika maisha yangu ya rohoni, katika maisha yangu ya wokovu, katika biashara, katika familia, katika kila jambo. Baba, natangaza kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Neno lako Bwana na mapenzi yako Bwana yakatimie katika maisha yangu. Inuliwa Bwana na ukatukuzwa katika jina kuu la Yesu Kristo. Bwana, pokea sifa, pokea utukufu ukiwa kitini chako cha enzi katika jina kuu la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa
Help us,
Tuamini tuombe. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, asante Bwana jioni ya siku ya leo kwa neno lako. Baba, neno lako lilikuwa tangu mwanzo na lina nguvu na uwezo. Naomba kama vile Bwana limekuja katika maisha yetu jioni ya leo, Baba, lifuatilie na ukalitimize katika jina kuu la Yesu Kristo. Baba, umetufunza ili tukaweze kufanikiwa. Baba, lazima tutembelee katika kukutii. Baba, kuanzia siku ya leo, chochote ambacho kimekuwa kikituzuia ili tusije tukatii, Baba, naomba ukakiondoe kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ondoa Amini katika maisha yetu, ukatupe kukuamini katika jina la Yesu Kristo. Baba, tukatembelee katika ushirika nawe, tukatembelee katika ushirika kupitia Bwana kushirikiana na Roho Mtakatifu, kupitia Bwana kushirikiana na neno lako, kupitia Bwana kushirikiana Baba na wapendwa wale wengine. Tunaomba Bwana tukawe na ushirika nawe kuanzia leo, ili tukaweze kufanikiwa katika maisha. Baba, tunaomba pia tukatembelee katika kusudi lako Bwana, katika kusudi lako ambalo Bwana umetuambia. Maandiko anasema katika mawazo yetu kuna mengi tunakusudia, bali mipango yako ndiyo itakayotimia. Maandiko anasema ya kwamba Bwana Baba, mambo ambayo hakuna sikio limewahi sikia, hakuna jicho limewahi ona, hakuna hata akili imewahi fikiria, hayo ndiyo mambo umeandalia wale wanaokupenda. Naomba Bwana ukatimize katika maisha yetu, katika jina kuu la Yesu Kristo. Naomba Bwana tukatembelee katika hekima Baba, kuanzia leo tujaze na Roho wako Bwana wa hekima katika jina kuu la Yesu Kristo. Let your Holy Spirit, oh Lord, manifest in our lives as the spirit of wisdom, as the spirit of understanding, in the mighty name of Jesus, in every matter of this life, in everything, Lord my Father. Naomba Bwana Roho wako akajidhihirishe kwetu kama Roho wa hekima kwa jina kuu la Yesu Kristo. Vile ambavyo vinazuia watu kufanikiwa katika maisha, Baba, kutotii, naomba Bwana utuondolee kutotii, kama vile Bwana yule Sauli hakutii. Naomba Bwana ukatuondolee kutotii kuanzia leo. Baba, tuondolee kiburi, ukatuondolee uoga, ukatuondolee kutoamini kuanzia leo, maana unasema katika Waebrania ya kwamba wasio na imani hawawezi wakakupendeza. Baba, kuanzia leo tunaomba tukakupendeze, kwa maana tutatembelea katika imani, tutatembelea katika imani, sio bali sio katika kuona, katika jina la Yesu Kristo. Inuliwa Bwana, imidiwe na ukasujudiwe. Asante kwa watoto wako Bwana, umenena nasi jioni ya leo. Baba, naomba kama vile umesemezana nasi, neno lako lifuatilie na ukalitimize katika maisha yetu. Pokea sifa, pokea utukufu, zidi kutubariki na kututenda wema, maana unatupenda na unatuwazia mema, katika jina kuu la Yesu Kristo. Tunapoendelea na kumalizia ibada za leo, Baba, jidhihirishe na ukajionyeshe kwetu, na ni kwa jina kuu la Yesu Kristo Baba tunaomba na hata kushukuru.
Amen.